Kama kawaida, kama dawa, Kijiwe Mchongo na UTT AMIS inazidi kuswampa mtaa baada ya mtaa, na leo bwana, ukiniona hapa nimekaa katika makocha haya makubwa. UTT AMIS imekuja kuswampa maeneo ya Mikocheni. Tuko kwa Nanosa Beauty, tuko na wadada wafanyakazi wa Nanosa, vile vile tuko na kaka mkubwa hapa, watajitambulisha wao ni nani hasa na ni wahusika vipi katika hili duka letu la Nanosa Beauty. Lakini vile vile sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Tutaanza na dada hapa atajitambulisha, tutakuja kwa kaka mkubwa hapa. Kikubwa hasa hapa ni elimu kuhusiana na masuala ya UTT AMIS. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Judith Masaki.
Okay, Judith Masaki. Na dadangu hapa?
Naitwa Irene Wiso.
Okay, huyu anaitwa dada Irene. Dadangu hapa?
Naitwa Amina Mangule.
Dada Amina. Na kamkubwa hapa?
Naitwa Chare.
Bwana Charles, au sivyo? Tuko na Bwana Charles, tuko na dada Amina, dada Judy pamoja na Irene. Tutakuwa nao hapa katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Kikubwa kama nilivyokuambia ni kuhusiana na masuala ya elimu. Labda ningeanza na dada Judy. Uko poa lakini?
Niko poa.
Kabisa.
Kabisa.
Nyinyi kama wafanyabiashara wa Nanosa Beauty, si ndivyo? Ningependa kuweza kuuliza hasa na kuweza kujua, ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Ndio.
Ushawahi kusikia?
Nishawahi kusikia.
Inahusika na nini?
Mambo ya investment.
Mambo ya investment.
Yeah.
Labda ningekuuliza dada Elini hapo, tofauti na uwekezaji ambao kama hivi nilivyotoka kukuambia kuhusiana na issue ya UTT kwamba ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Ni sehemu gani nyingine ambayo unaweza kuta kama sisi ni vijana, kama ni wewe, kama ni yule ambaye huwa wanakuwa wanatumia sehemu ya kuweka akiba zao kwa ajili ya malengo? Na naamini sehemu.
Yeah, sehemu zipo nyingi tu. Kuna vikoba, kuna michezo, lakini pia kuna vibubu ambavyo mwisho wa siku unatunza hela zako.
Hivi Judy, tofauti ya kikoba na upatu ni nini? Au ni same?
Eh? Kikoba na upatu ndio hicho hicho kimoja, lakini kikoba na mchezo ni vitu viwili tofauti.
Oh, lakini vyote vinahusika na masuala ya kuweka hela, si ndivyo?
Vinaenda kwa mwaka, mchezo unaweza ukaenda kulingana na idadi ya watu. Watu wakiwa 10 inaishi ya watu 10, watu wakiwa 200 inaenda miaka 200.
Kwa kikoba kinakuwa kina kwa gharama malengo cha muda mrefu.
Wanaruhusiwa kukopa, lakini mchezo ndio ile kwamba ikifika zamu yako unapokea.
Na katika hii michezo vikoba kuna kuwaga na changamoto, Bi Amina?
Inakuwepo ndio.
Kama zipi changamoto zile katika watu wanacheza cheza michezo, sio vikoba, changamoto zinakuwaga nini hasa?
Unaweza kukosa hela yako kwa wakati, ukapewa muda unaotaka wao.
Okay. Bwana Chazi, changamoto nyingine katika hizi vikoba, sijui vibubu, sijui nini, vyote. Hata kibubu si kina changamoto lakini Judy? Kama Hii, yani mtu anakuja kuibia kwenye kibubu chako.
mtu anaiba. Wewe vibubu vinabebwa.
Chuma ulete, watu wanasema.
Yaani ukiachana na chuma ulete tu, wewe mwenyewe kujikomiti kwamba hiki kitamaliza mwezi kweli inakuwa ni ngumu.
Kuna muda unaweza kujikuta unapasua.
Mapema tu wiki.
Kuna jamaa aliyekaga hela alafu mwisho wa siku akasema aliamka hivi akakuta ile hela inamchungulia hivi akaanza, wewe hebu toka.
Ni kweli.
Kwa mwisho wa siku mtu anakuwa hawezi kufikia malengo katika sehemu za changamoto kama
tofauti na huo uwekezaji wa UTT, yani inakuwa ni tofauti kabisa kwa sababu kibubu yani mwenyewe unatakiwa ujikane kwamba bana labda nisikione kabisa, na uwezo ukaacha kukiona sababu lazima kila mwezi au kila siku uweke hela.
Okay. Sawa sawa. Labda mimi tungependa tuzidi tuizungumzie utofauti wa hivi vikoba, hivi sijui michezo, maupatu, elewe, na hii kuweka pesa katika kibubu. Tofauti kubwa na UTT, cha kwanza kabisa tunazungumzia usalama. UTT ni taasisi ya serikali kama nilivyokuambia, iko chini ya Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Maana yake wewe Irene unawekeza serikalini, unawekeza katika Wizara ya Fedha na Mipango. Umeelewa? Maana yake na kitu kingine, UTT unajua pesa yako ashiki mtu. Hakuna mtu ambaye unaenda unampelekea. UTT hamna kijumba unajua. Pesa yako maana yake ni wewe mwenyewe na hiyo akaunti yako mna moderate. Hata UTT wenyewe wao hawakai na pesa ya mtu. Pesa zote zinakaa benki ya CRDB. Sijui kama tunaelewana hapo Irene, Judy na Bwana Chazi. Tunaelewana eh? Alafu vile vile ningependa niweze kuuliza Bwana Chazi, endapo ikitokea katika huko michezo sana sana huko sijui vikoba, ukitaka pesa yako kwa wakati, hujafikia labda malengo ya mwaka, si ndivyo? Unaweza ukaipata muda huo?
Unaweza usiipate kwa wakati huo kwa sababu unakuta umekwama yale malengo yako.
Kwa hiyo inaweza ikawa usipate kwa muda huo.
Ukasubiria.
hadi mchezo uishe ndio uweze kupata hela yako.
Sasa Erini, inatokeaga mtu mathalan labda malengo ya mwaka amecheza baada ya sijui kashapata hajapata whatever vyote, anataka pesa yake muda ule ule, yani kapata changamoto labda leo, wiki ijayo anataka pesa, inakuwaga ni rahisi sana?
Inakuwa ni changamoto kwa sababu kwenye hivyo vikoba au mchezo siwi peke yangu, tunakuwa na watu tofauti tofauti na kila mtu ana tabia yake, huenda mwingine atachelewa kutoa pesa. Kwa hiyo mimi uharaka wangu wa kupata ile pesa inategemeana na mtu amewahi kutoa pesa, yani uharaka wa mtu kutoa pesa na uaminifu wake. Yeah, kocha.
Yani pointi yangu Erini, nazungumzia labda sisi labda tuko mwezi wa 6, si ndio? June. Lakini wewe unapokea labda Disemba. Yawezekana wewe ile Juni, sawa, ushawekeza, ushaweka hela, ukaambia jamani, mimi naomba pesa yangu tu hii hapa, nina shida nayo. Lakini labda una malengo ya kuendelea, alafu unaambia labda ninaweza nikawarudishia hata kesho, kesho kutwa. Inakuwa ni rahisi?
Inakuwa ni changamoto kwa sababu michezo kama tunavyojua, labda mwezi huu unapokea fulani, mwezi huu unapokea fulani. Kwa hiyo labda nianze kuongea kumconvince yule mtu mwenye huo mwezi anikubalie mimi kupokea mwezi ule ili kusudi niweze kutimiza malengo yangu. Inakuwa ni tofauti na sehemu nyingine.
Okay. Na ikitokea labda amesema haiwezekani?
Sasa hapo ndo tayari nakuwa nimekwama.
Ishia kutokea changamoto labda mkasikia kuna mtu katika vikundi huko sio wapi, sehemu ambapo mtu kapata akiba yake, kama ni mshahara wake, hela yake labda ya siku, anasema mimi napeleka kwenye mchezo, si ndio? Napeleka kwenye kikoba. Mkaja mkatokea mkasikia yule anahifadhi pesa au vyovyote, masi kundi limevurugika, mwisho wa siku watu wamepoteza pesa. Inatokea?
Ya, inatokeaga. Hadi vijumbe wanasahau.
Yaani kijumbe anakusahau wewe au?
Ah, anashika ugonjwa anasahau na hela yako ndo inakuwa imeenda.
Elewa juu. Kijumbe anasahau kama kuna watu amekaa na pesa zao.
Kabisa, yani no, kuna ile kwamba mtu hatujui anaamkaje kesho. Mtu ana ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kashasahau. Na nyie ndo hivyo mmeshakwama.
Anakuja anapoteza kumbukumbu, anakuja kupoteza kumbukumbu katika pesa za watu.
Au kapata ajali ndo kana nili kumbukumbu haipo.
Hivi kwa mfano mathalan, sijui lakini haijawahi kutokea mkasikia labda kijumbe amepata changamoto, labda amekufa. Yeye mwenyewe kijumbe amekufa na hamjui pesa huwa alikuwa anaikaga wapi.
Ndo hayo hayo sasa hajui.
Ambayo ikitokea hapo mnafanyaje?
Eh?
Ikitokea hapo mnafanyaje?
Mnafanyaje sasa? Ndo mnakaa mnasubiria sasa, kwa mfano kama amefariki ndo hivyo hela imeenda. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaenda kwenye familia ukasema alikuwa anachezesha mchezo wetu.
Na kijumbe huwa anakuwaga na benki, labda mtu wanaweka pesa benki, au kijumbe ndo anakaa na hela nyumbani.
Sidhani, wachache sana ambao wanaweka benki. Na
Wengi wao mtu anakuwa, nishakusikia kuna baadhi yao huwa anakuwaga na makoba, sijui vikoba, sijui briefcase, kijumbe anakaa na hela nyumbani. Kwa sababu wanakimbia makato labda ya huko mabenki wapi.
yani kwa michezo sidhani kama wanawekaga benki kwa sababu ile ni kila siku inatoka, anapokea kwa kisu anatoa.
Kwa hiyo hela ndo anakaa nayo kijumbe yeye mwenyewe.
Na kijumbe sasa sijui umenielewa.
Kama mimi nipeleke benki hii ikafanya nini?
Ehe, ndo hivyo. Kwa
Kwenye vikoba inawezekana.
hiyo ndo unakuta kama imemkuta changamoto, mnashindwa kujua kwamba hii hela ilikaa wapi au hela imefanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ikipotea imepotea.
Basi mimi hapa ningependa niweze kuwaongezea nyama katika hili. Unajua kuepukana na changamoto hizi ambazo watu huwa wanakuwa wanawekeza katika hii michezo, sijui vikoba vya hapa na pale, kama hivyo tunazungumzia kijumbe, mwisho wa siku anakuja anakimbia na pesa za watu. Kuna mtu ulikuwa unatarajia, unajua kabisa mimi nilivyoweka ile hela baada ya miezi mitatu nipate hela ya kodi. Sio, umeelewa? Mwisho wa siku kijumbe kaja kazingua, kaita sababu hizi, mara nimeibiwa jamani, simu imepotea. Kuna mtu kachukua simu, katoa hela yote. Maana yake unawekeza sehemu sio
Salama.
Biamina, unawekeza sehemu ambayo sio chazi, sio
Salama.
Sio salama.
Sasa kama sehemu sio salama, sehemu salama ni UTT. Kwa mwisho wa siku ni taasisi ambayo iko sehemu salama, pesa yako iko sehemu salama. Pili, iko chini ya serikali. Umeelewa? Tatu, huku hakuna kijumbe. Umeelewana? Nne, huku hakuna mtu atakayekupigia simu, Judi tunaomba hela leo Ijumaa, tuma hiyo 51,480. Maana mnagawanyikiwaga hadi.
Asili.
Alafu kitu kingine, UTT. UTT. Kuna baadhi ya mifuko, iko mifuko mbalimbali, iko mifuko 6. Umeelewa? Kuna mfuko ambao wewe leo hii ukifungua ni wa 10,000. Umeelewa? Ambao kima chake cha kufungua 10,000. Lakini mwisho wa siku ongezeko la wewe unachotaka kuongeza unaweza ukaanzia kwanza kuongeza kuanzia 5,000, kika 5,000, 7,000, 8,000 ni wewe. UTT hakuna mtu anayekupigia simu. Bwana Chazi, hakuna mtu anayekupigia simu. Oya, Vipi, mbona hujatuma hela leo? Kuna mtu anataka. Ni wewe na pesa yako.
Kuuliza kwamba endapo ukiwa una shida unaipata kwa muda gani?
Pesa unazungumza, ndio tunarudi ya haraka.
Shida ambayo ya haraka.
Endapo imetokea katika ile mifuko sita, labda mfuko mmoja hapo, kwa mfano kama wa liquid. Liquid maana yake ni wepesi, si ndio? Endapo imetokea umepata shida ya haraka na unataka ile pesa, ndio tunarudi kule ndani ya siku 3. Sio, umeelewa?
Nishakuelewa.
Unaandika barua Jumatatu, Jumatatu.
Na ukiwa umeshindwa kuweka kila siku ile ambayo nimeshindwa kuendelea, je, nafanyaje ili nipate ile hela yangu?
Unaandika barua hivyo hivyo. Inategemea na mfuko. Kama huo huo tunarudi tena wa liquid. Unaandika barua, jamani, mimi nimeshindwa, hii pesa yangu naiomba. Unagewa.
Lakini ikawa nimeshindwa kufika yale malengo ambayo nimejiwekea muda kwa mwaka, nimeshindwa, nimeishia miezi 6, naweza nikapata kwa ile miezi 6?
Narudi. Sio miezi 6. Umewekeza kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sio, umeelewa? Unachukua pesa.
Nishakuelewa.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kabisa chazi, umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Haya, sasa swali jingine hili.
Swali lingine, umesema kwamba UTT hampigii mtu simu kwamba bana leta pesa.
Dakta.
Sasa swali langu ni hivi, kwa mfano umesema hamnipigii simu kuniambia nipeleke pesa. Imefika labda hamjaniona, yani hamjaona akaunti yangu imesema labda nimeweka pesa ndani ya mwaka mzima. Huyo mtu mnamfuatiliaje? Yaani mnakuwa mna ile taratibu ya kufuatilia taarifa za mtu labda kila baada ya muda fulani kujua kwamba huyu mtu yupo hai au vipi, yaani inakuwaje?
Taarifa zipo. Yaani nilichosema mimi hakuna ile simu ya wewe lete pesa. Umeelewa? Na ndio maana yawezekana mfano kuna ufuatiliaji ule wa mteja wako kuweza kujua bwana huduma iko vipi. Yawezekana akakwambia, mbona hujafanya uwekezaji takriban miezi 3, kwema kuna changamoto wewe. Lakini isiwe simu kwamba Jumatano 3 zimepita hujaleta pesa. Sio, umeelewa? Kama wale watu wanaowafuataga watu mtu mpaka nyumbani, bwana lete hela, umechukua hela. Sio, umeelewa? Lakini mwisho wa siku inakuwa katika sehemu ambapo unaweza kukuta, na ndio maana wewe unavyowekeza kuna sehemu ambapo unaweza kukuta kuna backup yako. Yawezekana sio kwamba wewe upatikani tu, labda uweke hela, inawezekana upatikani kabisa. Ndio hivi tunazungumzia. Inawezekana kuna mtu hapa amewekeza UTT, bahati mbaya amepata ugonjwa, kadondoka tu pap. Si ndivyo? Kwa hiyo sasa unaweza kukuta yule haendelei tena kuwekeza, lakini kuna pesa yake kule na hupatikani kabisa. Maana yake unaweza kukuta hata kuna ndugu zako wanaweza akachekiwa, bwana kuna 1 2 3, kuna mteja wetu hivi na hivi. Ni huduma ya kawaida kwa mteja wako, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku unaweza kujikuta hata wewe mwenyewe unaona labda umepata changamoto, unaweza ukatoa tu taarifa, bwana mimi nimetaka changamoto 1 2 3, hivyo watu wanakuwa wanajua hata ile pesa yako wanailinda vipi.
Nilikuwa naomba kuuliza kama mmekuja hapa na Nosa, tunafanya kazi kama team, yani kwa groups. Nilikuwa nataka kuuliza kwa mfano mna mifuko tofauti tofauti. Na okay. Kuna ule mfuko ambao unamwezesha mtu au watu kufungua akaunti kwa pamoja kama sisi hapa labda tulivyo na Nosa, badala ya kucheza mchezo labda mwezi huu anapokea fulani, mwezi huu anapokea fulani au hiyo vikoba, tukasema okay, sisi tumeamua kila mwezi tukipata kiwango hiki faida yetu tunaenda kuwekeza UTT. Huo mfuko upo?
Upo wa kikundi. Umeona kwa mfano hata huu mfuko wa liquid. Ushafahamu? Vikundi nao vinaingia. Umeelewa? Kwa sababu kikundi yenyewe pale sinaingia kama jina Nanosa Company Limited labda au Nanosa Beauty. Ushafahamu? Ambao wao Nanosa Beauty wanachofanya, wao wanajua sisi kila baada ya mwisho wa wiki akiba yetu ile tuliyoipata ya faida ya kampuni ndio tunaipeleka wapi? UTT. Umeelewa? Sisi tunataka kama Nanosa Beauty ile faida tunayoipata kama akiba yetu labda tufanye kila mwisho wa mwezi, si ndio? Ndio at least tunapata ile kuweza kujua kilichotoka, kimeingia, mauzo nini. Sasa hii ndio imebaki kama faida. Kila mwisho wa mwezi Nanosa kashalipa mishahara, mfano mathalan, si ndio? Tunachukua kama kampuni. Ile Nanosa kinachobaki kama akiba yake, tuassume labda yeye kinabaki labda milioni 2 kwa mwaka, si ndivyo? Maana yake tunajikuta ana milioni 24, si ndio? Ana milioni 24. Maana yake yeye Nanosa anajua kabisa mimi kwa mwaka na milioni 24 ya faida yangu mimi, kile nilichokuwa nakiweka, na anapata wastani wa faida ya asilimia 12. Umeelewa? Wastani wa faida ya asilimia 12 Nanosa ana milioni 24 yake, umeelewa? Lakini huku ana wastani wa Faida ya 12%. Mwisho wa siku yule Nanosa aliingia kama kampuni. Wewe sio kampuni tu. Irene, wewe mfano una mtoto, unaweza kumfungulia mwanao akaunti yake, wewe mwenyewe una akaunti yako. Kuna mtu unaweza kuja kufungua hata mifuko mitatu, kila mfuko umewekea malengo yake. Wale wanajua kabisa huu nimewekea malengo ya miaka 2, huu nimewekea malengo ya miaka 3. Na sisi tunazidi kusisitiza. Kwa mfano kama sisi vijana ndio ni muda mzuri sana wa kuwekeza. Kwa sababu sisi vijana tukiwekeza kwa muda mrefu tunaona yale malengo.
Okay, umetuelezea vyote hivyo, na nikitaka kujiunga utaratibu ukoje?
Sawa. Cha kwanza kabisa na ofisi?
Zinapatikana wapi? Zinapatikana wapi?
Okay, sawa. Kwanza kabisa Bi Amina, tuko sawa? Charles, tuko sawa? Na la tatu. Ndio.
Yaani ukitaka kufungua kuingia kwenye kucheza huko, je, ni kila
Ukitaka kuinvest, kuwekeza.
lazima uwe na kadi ya benki?
Okay. Sawa. Nitakujibu. Haina shida. Tukianza na Irene, umesema ukitaka kujiunga unafanyaje? Naongezea. UTT kwanza kabisa haiangalii rika, haiangalii wewe ni nani. UTT anaweza akajiunga Mtanzania, asiyekuwa Mtanzania. UTT anaweza akajiunga mtu mmoja, vikundi, kampuni, taasisi, wanaita hizi taasisi, maasas mbalimbali, unaelewa, ya serikali, ya sio kwa serikali. UTT watu wanaweza wakaja wakafungua. Unaelewa? Na katika vitu ambavyo vya kuja kujiunga, kwa mfano kama sisi hapa. Unaelewa? Irene, wewe unataka kwenda kujiunga UTT, cha kwanza kabisa uwe na passport size. Nazungumzia passport size, si tunaelewa? Lakini jamani, picha ile ndogo, passport size. Cha pili, either uwe na namba ya NIDA, umeelewa? Huna namba ya NIDA, uwe na passport ya kusafiria, umeelewa? Huna passport, uwe na kitambulisho hata cha kupigia kura. Ofisi zetu sisi ziko Posta jijini Dar es Salaam hapa, umeelewa? Lakini vivyo tuko mikoani, tuko Zanzibar, Mbeya, umeelewa, Mwanza, umeelewa? Lakini mwisho wa siku ofisi ziko Posta pale. Posta unapajua Judy, si ndivyo? Kuna jengo linaitwa Sukari House. Inawezekana labda unalijua? Sukari House unalijua? Ukifika pale tuko ground floor, kuna first floor and second floor, tuko pale. Ground floor ya chini kabisa, ya kwanza na ya tatu zote tupo. Umeelewa? Lakini ukifika pale wewe nenda tu ground floor, utakutana tu pale na wahudumu, maafisa mbalimbali, umeelewa, wa UTT. Sio lazima uende Posta. Inawezekana Posta ni mbali. Mathalan wewe unakaa Mbezi ya Kimara, kutaka kwenda Posta na yule ambaye anayesikia, sio lazima kwenda Posta Sukari House. Inawezekana wewe uko Mbezi. Utakapoiona benki yoyote ya CRDB Bank, wale si ni mawakala wetu. Unachofanya ukienda mule utakutana na maafisa wa UTT wako mule, watakupa elimu kuhusiana na uwekezaji kupitia UTT.
Cha mwisho tuwashukuru tu mmefika hapa, mmeweza kutupa elimu wana Nanosa. Yeah, kwa sababu hii elimu watu wengi wanaitafuta. Mimi mwenyewe nilikuwa namsumbua huyu, niliona kuna siku anaongelea mambo ya UTT, nikawa sielewi, yani kila akinielekeza sielewi. Lakini nashukuru leo mmeweza kufika, mmetupa elimu. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya uthubutu wa kufanya hizo process za kujiunga na UTT, na mimi kama kijana naweza nikaona matunda ya hiyo UTT. Kwa hiyo tunashukuru mmekuja na Nanosa Beauty.
Okay, Irene kutokea Nanosa Beauty. Utofauti wa uwekezaji wa UTT na hizo sehemu nyingine. Kwa mpenzi mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, inawezekana ni kijana mwenzio kama wewe, inawezekana kukuona wewe naye akashawishika akasema, kumbe na mimi nilikuwa nimelala. Utofauti uwekezaji UTT na hizo sehemu nyingine ambazo watu wanaweka pesa zao haziko sehemu salama.
Utofauti wa UTT na hizo sehemu nyingine, cha kwanza kabisa ni usalama. UTT kutunza pesa zako unakuwa una amani, yani una uhakika kabisa pesa zangu ziko sehemu salama tofauti na sehemu nyingine. Lakini pia kitu kingine ni ule uhitaji, kwamba nikiwa na uhitaji wa pesa yangu naweza nikaipata ndani ya siku 10 au siku 3, inategemea na aina ya mfuko ambao umefanyaje. Ni tofauti na sehemu nyingine, labda una changamoto kama ni vikoba au mchezo, mpaka uanze kuzungumza labda na mjumbe yes, au uanze kuzungumza na mtu anayefuata kwa huo mwezi anayepokea. Kwa hiyo tofauti zipo nyingi. Kwa hiyo ukiangalia tofauti tu hizo zinaweza zikakuonesha kwamba UTT ina faida nyingi kuliko hizo sehemu nyingine.
Eti Judy, hizo sehemu nyingine na UTT umeona utofauti mpenzi mtazamaji pale ambaye inawezekana ni rafiki yako, ni mama, ni baba, mkaka, mtoto angependa kuweza kusikiliza utofauti wa hizo sehemu nyingine na UTT, na unamshauri nini hasa?
Utofauti naouona ni kwamba hakuna pressure, yani hakuna mtu anayekusumbua kwamba leo mbona hivi, leo mbona vile, hivyo inakuwa hakuna. Kwa hiyo ni wewe unatoa kulingana na ulichopata. Alafu na kingine
Unawekeza pesa kwa vijumba haijulikani.
hivyo hiyo, yani unakuwa na amani pale ulipoweka hela yako ni pako salama, vile vile alivyosema kwamba usalama wa hela yako.
Wakaribia UTT kwa sababu kuna uaminifu bora zaidi.
Sawa sawa Chaza, haina shida. Tulikuwa na wadada na mkaka kutoka Nanosa Beauty. Tuliweza kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji kutokea UTT AMIS. Waliweza kuzungumza kuhusiana na changamoto ambazo mbili tatu walishazipitia na kuna ambazo bado wengine wanaendelea kupitia kuhusiana na masuala ya kuwekeza sehemu ambapo hakuna usalama. Tuliweza kuzungumza na dada Irene, tukazungumza na dada Judy, Bi Amina pamoja na bwana Charles. Waliweza kushare experience zao za matukio mbalimbali katika namna ya uwekezaji. Lakini mwisho wa siku kwa elimu ambayo wamepata kutokea UTT AMIS, hivi karibuni yawezekana itakuwa ni wanachama mojawapo ya wawekezaji kutokea taasisi kubwa kabisa ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, nazungumzia UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju. Labda la mwisho Irene, la mwisho kwa anayetazama.
Okay. La mwisho tunapenda kuwakaribisha Nanosa Beauty. Tuna vitu vizuri jamani, mkaribie. Watu wa mnaopenda urembo, wa dada, wa baba, jamani, wa mama, karibuni sana Nanosa Beauty. Tunajihusisha na kuuza vipodozi, lakini pia tunatoa huduma tofauti tofauti. Tunafanya pedicure, manicure, tunafanya massage, tunafanya wax, facial. Kwa hiyo mkaribie sana, huduma zetu ni nzuri na product zetu ni za uhakika. Karibuni sana. Tunapatikana barabara ya Warioba, karibu na Warioba Farmers. Karibuni sana.
Naam, huyu anaitwa Irene, ni mmoja wapo kati ya wafanyakazi kutokea Nanosa Beauty, ameweza kuwakaribisha, lakini vile vile natarajia hivi karibuni itakuwa ni wanachama kupitia ni taasisi tu, hii tunaita taasisi kampuni Nanosa Beauty. Kampuni ya Nanosa Beauty watakuwa ni member wapya kabisa wa UTT AMIS. So, naenda kufungua kama
Kama kampuni, yani kama kikundi.
kama kikundi Nanosa Beauty.
Yeah. Yeah.
Umo usifikiri utakaa na hela, lakini maana toka nimekuja hapa nasikia kwamba wewe ndio unashikashika sana hela katika hivi vijumbe vyenu na nini. Na nasikia unatumiaga sana hela. Irene kaniambia toka hapa. Lakini mkifungua sasa hivi UTT, umeelewa? Nanosa Beauty, mna account yenu pale UTT AMIS. Kila kitu kitaenda.
Najua nitapumzika, lakini nikija kuzishika acha kabisa.
Asante sana bwana, mimi naitwa Ali Upuju, niwashukuru sana, tukutane next time. Bye bye. Hiki ni Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia Nanosa Beauty.